Chimbuko la pambano duniani. Kati ya maswali yanayowasumbua wanadamu ni ikiwa Mungu aliumba ulimwengu mzuri kabisa, basi uovu ulijitokezaje hapa duniani? Je, kuna majibu yanayoweza kufafanua chanzo cha mateso, maovu na changamoto zinazomkabili mwanadamu? Jibu la msingi linapatikana katika maandiko matakatifu yanayofunua ukweli kuhusu pambano kuu kati ya mema na mabaya. Katika kitabu cha Mwanzo 1:31 tunasoma kwamba Mungu alipomaliza uumbaji wa dunia, aliona kuwa kila kitu kimekuwa chema sana. Hii ina maana kwamba hakukuwa na kasoro, dhambi wala uovu katika uumbaji wa awali wa Mungu. Dunia ilikuwa mahali pa amani na utulivu ambako wanadamu walipewa mamlaka ya kuitawala kwa upendo na haki. Hata hivyo, hali hii ilibadilika baadaye. Tukisoma Mwanzo 3:1-7, uovu uliingia duniani kupitia mdanganyifu nyoka ambaye maandiko yanamtambulisha kama Shetani. Ufunuo 12:7-9. Katika bustani ya Edeni, Shetani alitumia ujanja wake kwa kumlaghai Hawa kwa kuuliza swali lililopotosha amri ya Mungu. Hati hivi kweli Mungu alisema msile matunda ya mti wowote wa bustani? Mwanzo 3 mstari wake ni wa kwanza. Kupitia swali hili, Shetani alileta shaka juu ya neno la Mungu na baadaye akapinga moja kwa moja ukweli wa Mungu kwa kusema, hakika hamtakufa. Mwanzo 3 mstari wake ni wa 4. Katika hali hiyo, Hawa alidanganywa na akala lile tunda, kisha akampa Adamu ambaye naye alikula baadaye. Kitendo hiki kilifungua mlango wa dhambi duniani, kikileta matokeo mabaya kwa wanadamu wote. Uasi huu wa kwanza uliweka msingi wa pambano kuu kati ya mema na mabaya linaloendelea hadi leo hii. Katika pambano hili, suala la msingi ni nani wa kumwamini. Shetani anajaribu kupotosha sura ya Mungu kwa wanadamu ili wamwasi huyu Mungu na kufuata njia zake. Hii ina maana kwamba pambano kuu ni la kiimani. Je, mwanadamu atamwamini Mungu na neno lake au atasikiliza uongo wa Ibilisi? Hata hivyo, Mungu hakuliacha tatizo hili bila suluhisho. Katika Mwanzo 3:15 tunapata ahadi ya kwanza ya wokovu inayojulikana kama Injili ya kwanza. Mungu alimwambia nyoka, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Utapondwa kichwa na wewe utamponda kisigino. Hili lilikuwa tangazo la ushindi wa mwisho wa Yesu Kristo dhidi ya Shetani na dhambi. Ufunuo 12:7-9 unaeleza kwamba pambano kati ya mema na mabaya halikuanzia duniani bali mbinguni, ambako Shetani na malaika zake waliasi na kutupwa chini. Hii inaonyesha kuwa uovu haukuwa sehemu ya mpango wa awali wa Mungu, bali ni matokeo ya uasi. Hata hivyo, Mungu ameweka mpango wa wokovu kupitia Yesu Kristo ambaye kwa kifo na ufufuo wake alishinda nguvu za giza na kutoa tumaini la ukombozi kwa wote wanaomwamini. Katika ulimwengu huu uliojaa changamoto, tunaweza kuwa na hakika kwamba pambano hili litaisha kwa ushindi wa mema dhidi ya mabaya. Wale wanaochagua kumwamini Mungu na kuishi kwa uaminifu kwake wana hakika ya kushiriki ushindi huu. Katika hili tunapata faraja na tumaini la maisha ya milele katika ufalme wa Mungu, ambako dhambi na uovu havitakuwapo tena.